Hawezi mwanangu.
Ila mimi nataka mgonge ngoma yani, inawezekana pale mtaani pale tutuboe kwa ajili yake.
Ah, hilo limeisha.
Serious.
Mimi ninachomshukuru Mungu kwenye swala la kazi yangu kwenye making beats.
Ndio.
Ah, we.
Ah, mwanangu mimi nakubali. Kwa mfano kama ile nyimbo moja imesikia. Iko ni moja kuna mstari fulani pale ulikuwa umechanganya mafaili.
So ile ya yule dogo nani huyo wanamuita? Yaani hadi mwenyewe wasanii wangu na watu na anaimba kwanza nianze kukusifu yako macho goroli.
Jina limenitoka. Oya, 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 oya. Mimi nikasema nitengeneze beat nani mwanangu sina
Kiuno umepewa, nifanye ulingo tamba weni bonge
Sikupingi. Ila sasa je, wewe unamwamini?
Oya, namwamini 100%. Yule dogo. Sema bahati mbaya hapa sasa kwa niangalie. Kama nilikuwa na nyimbo zake humu nilikuwa nizirekodi humu.
Ah, ulikuwa unamrekodi ya wakati anaimba.
Eh, sema nimesahau kwenye simu nyingine. Unaona bwana.
Ah, baridi sio swala. Wewe kama anajua unamwamini, wewe mlete. Huenda kama nitamuelewa kweli anaimba vizuri.
Oya, anaimba bwana.
Eh?
Eh.
Unamwamini kabisa.
Yaani 100% sina mashaka naye.
Sikupingi. Wewe kama umemwamini, tunaweza tukafanya kazi.
Kwa lini upo ofisini? Nimlete.
Hapa kesho sipo.
Aha.
Labda tufanye kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Eh, kesho kutwa sawa.
Ah.
Mm.
Basi sawa bwana, mimi nitamleta ndugu yangu.
Wewe muandae, mlete, tutafanya kitu.
Nimlete mwanangu. Mimi wale unaleta ni kwa hilo.
Eh.
Eh, nashukuru.
My lovely wife, kuna kitu moyoni kinaniamiza.
Mama K wote wangekuwa wanakuwa kama wewe, aisee, ni changamoto.
Hapa zamani tu.
Umefanya mazoezi dadangu kidogo tu ushachoka. Ona unavyotembea sasa.
Hebu angalia hivyo, unionee huruma, ina maana eh?
Mimi nakuonea huruma, ndio maana unaona hivi nakutembeza, tunatembea, lakini mwenye ukitembea kidogo umesimama, ukitembea kidogo hapa tunaonekana kama wote wagonjwa.
Mimi tu ngoja nikae kwanza, kwa sababu naona tu na
Hivi vituko inabidi umfanyie mumeo, hilo usinifanyie mimi. Vituko vya namna hii huku barabarani watu wanapita wanatuona, wewe unakaa chini kabisa.
ila mimi si nimekwambia mimi mwenzako nimechoka, usinitembeze sana.
Jamani dadangu, mbona Mama K huko hivyo lakini? Eh? Hizi shida mpatie mumeo lakini usinipe mimi. Sawa, ngoja mimi nisimame hapa nisubiri nitafanyaje? Siwezi kukuchapa hilo kwa mdogo wangu wewe.
Ndio sio mdogo wako.
Sawa, tumia cheo chako.
Mama.
My lovely wife, kuna kitu moyoni kinaniamiza kimya kimya, usiku wa manane
Ah, mpenzi vipi?
Wow, niambie.
Umekuja saa ngapi?
Umeniweka tu muda wote nimekaa hapa si.
Mchumba si mpenzi wangu nakumisi.
Mm. Mm. Niambie.
Safi.
Uko poa. Hey, mbona unapendeza sana hivi? Mbona unapendeza sana hivi jamaa? Hebu niambie.
Sasa nitakaje mbaya wakati wewe mpenzi wangu yupo?
Mama. Mpaka nakusahau ujue.
Umenisahau.
Kweli.
Umesahau na nini?
Hivi kwanza huko mtaani hamna nao kuangalia angalia?
Wapi zaidi yako?
Huko mtaani hamna nao kuonaona.
Sina mwingine zaidi yako.
Haya, nikijua Tanga moja hiyo, nenda kumloga mtu. Mimi sina masiara. Mimi sikae hivyo.
Ndo ni kweli jamani.
Naroga we. Hivi kweli mama, kweli kweli. Oi. Ehe, nipe habari mama.
Ah, kama sina usemi wowote.
Nimetoka zangu huko nikasema nikupitie kwa sababu bwana nimekumisi mama.
Kweli?
Hapa jana nimemisi nini? Nimemisi ile michezo michezo yako ile. Yale mautundu utundu yako yale. Mara si umegeuka huku, mama amerudi huku, mama ameenda huku, mama ameenda. I say. Wewe mtoto mtamu.
Mtoto ujinga. Toka hapa.
Wewe mtamu. Serious kwangu wewe mtamu mama.
Sitaki bwana, niache.
Ii, sasa nakataa nini? Nataka nikusifie.
Sitaki.
Basi leo nikasema hapana, nikupitie twende geto.
Geto.
Yeah. Twende geto mamangu, nimekumisi yani serious nakwambia. Nataki. Nakwambia kweli.
Ah, sawa, naomba basi simu yako.
Ah, simu yangu tena?
Eh, naomba simu yako.
Mimi simu yangu haina dakika. Umenielewa?
Kuna namba nataka niweke kwa nipige.
Simu yangu haina dakika, ningekupa sasa.
Kama ina dakika mbona mimi umenipigia?
Ah, ngoja bwana tupumzike dakika hata mbili afu tunaondoka. Sawa.
Twende bwana, njoo nikunyanyue, twende.
Tunafika nyumbani pale sasa hivi, tukikata tu kona pale tukiingia tunafika nyumbani. Ila umeona ujikalishe hapo tu.
Kwa kweli. Yaani mimi sasa hivi ni bora tu yani. Maana shemeji yako aliniambia kwamba safari hii natakiwa niende kwao huko.
Acha. Utaweza ukweli dadangu?
Nilishakataa kabisa. Sitaki kwenda. Mimi niende huko kwenu mimi nikakae peke yangu. Yaani nikuache hapa sio kweli. Akaniambia hiyo hali yako mwenyewe ni kama hivyo. Mdogo wako mwenyewe hapa yupo lakini siku sio nyingi pia ataondoka zake.
Ila ni kweli.
Nitafanyaje sasa? Nitakaa, wewe si upo utanipeleka.
Mimi nikupeleke? Mumeo yuko wapi? Ah, mimi kukupeleka kwa kweli sio kweli. Labda kukupeleka kwenye kituo cha basi na kurudi. Ila kwamba kukupeleka unaondoka na mimi mguu mpaka wakwe zako, sahau. Wewe kama kakwambia uende ukweni, mimi nitabaki naye, wewe nenda. Ukirudi yule kanyooka, ukifanya mchezo anakufuata ulipo.
Wacha.
Eh.
Ah, hapa kazi.
Hautaki. Sasa hivi tu hizi siku mbili ngapi unamuonaje mumeo?
Unanichezea?
Sawa mama, nakuamini. Ila changamoto ipo nyingine.
Ehe.
Tumepanga na shemeji yako tuhame pale.
Nazifahamu changamoto za pale. Sasa hilo swala la kuhama dadangu, kabla wewe hujaondoka kwenda kwa wakwe zako,
Naomba tufuatilie hilo swala la kuhama. Tumeshahama, tumefika huko makao mapya, wewe ondoka.
Ah, ile nilikuwa nimekupigia, nilikuwa nimekopa sasa. Si unajua sasa hivi wana tabia kukopesha dakika moja, dakika mbili. Kwa hiyo nilikopa pale nikakupigia nikasema nimwite mke wangu, washangaa anachelewa. Yeye unajua kwamba kuna mtu anang'ang'ania huku mtaani.
Ah, toka hapa bwana.
Serious.
Wewe nipe simu bana nipiga.
Mimi wewe sikiza nikwambie kitu, shida kuongea na mtu shida ni wewe, cha kufanya ni hivi, twende nyumbani. Mimi nimekupitia hapa mke wangu sawa. Nimekumisi kwa nakuja tu nyumbani.
Ndio maana nikakuomba simu. Naomba simu, kuna mtu nataka niongee naye. Ulikuwa unajua nataka kuongea na nani?
Hapa sasa sijajua nataka kuongea nani?
Wewe unataka nitoe taarifa nyumbani kwamba nitachelewa kurudi.
Ah, kumbe okay. Sasa hebu nipe namba. Nipe namba.
Wewe umesema una salio wewe.
Ah, sasa baby, tunakopa tena mbona kwa hivyo jamani?
Afu wewe mwanaume unaonekana malaya wewe. Kumbe zile habari nazisikia na zinakuwa ni ukweli.
Nani?
Nimeshasikia muda sana, nimeshakuchunguza. Siku nikikukuta wewe utajua kama umekutana na namba nyingine. Usinione mimi mkimya kwa fikiri mimi pole sana. Wewe mwanaume wewe usikuwa kanizoea wewe. Mbavu usikuwa kanitafuta.
Baby.
Mapenzi yetu yalikuwa moto, sasa ni majivu tu.
Sawa mama.
Eh, ushalizika? Ushakaa sana, twende tukazidi kuongea huko.
Tumeshaongea sana, umejichekesha hapa, ushakaa sana, twende, nipe hiyo simu.
Yaar mera kho gaya. Nimetoka nje kutafuta pumzi, sio kwa sababu sipendi, bali nimechoka. Ninalinda jina lako hata nikiwa mbali, lakini ndani yangu kuna Vita isiyoisha.
Kila hatua yangu ina uzito wa hatia, lakini pia maumivu ya kutokuaminiwa.
Nilikuwa wako kabisa bila masharti, lakini sasa najiona pweke.
Shashiba tena unakushushia na maji.
Ah, jisikia tabu tabu kila kwenda.
Bado hujasema.
Kwa kweli safari bado ni ndefu.
Yaani umechoka dadangu, hivi ndio yule mama mauti mdogo wangu kusema leo nikutoe hapa, ni safari nimekuja nani? Mkosi mkosi mimi jamani.
Yaani badala ya kufurahia wewe unasema
Nimefurahi, kwani unafikiri sijafurahi? Lakini hizo out sasa jamani zimekatika.
yatakukuta.
Yaani nikute yapi?
Kipindi hicho nishajimaliza zangu mwenyewe, naanza kukucheka na wewe.
Dua la Sio sasa, sio leo wala kesho.
Haya, mwanamke wewe, shauri yako.
Aisee, mimba zinabadilisha jamani.
Familia yangu.
Ah, habari shemi.
Mambo.
Poa. Shikamoo.
Marahaba. Mmeshindaje?
Ah, tumeshinda vizuri kabisa.
Naona mnapiga piga story. Safi kabibi ya jambo.
Halafu dada, kuna kitu unajua nilikuwa nataka nikwambie, muda wote nasahau.
Kwanza story zenu jamani sizitaki.
Unajua ilikuwaje hiyo?
Story zenu mai. Jamani nisikilizeni kwanza, mimi leo nina furaha, nataka niwatoe out.
Haya, tunakusikiliza.
Leo nimekuja nina furaha yangu, nataka niwatoe out.
Mambo ya out haya.
Nataka kwanza uchague. Umesikia baby? Chagua unataka twende wapi, niwapeleke wapi.
Umesikia?
Tumetoa sasa hivi hata hizo
Hapo ndo ninapotaka shemu.
Ehe.
Ututoe out, sitochagua leo, utachagua wapi utupeleke. Si ndio hivyo dada?
Mtaenda wewe na shemeji yako msi.
Ah, ndo nini bwana, hebu na wewe fly kidogo. Hebu kajiandae tutoke hapo, tumeanza kuongea sasa hivi mambo ya mitoko.
Nimechoka
Mimi hapa nishama
Hataki makukukuku.
Mapaja
Hutaki kulia wewe.
Embe zipo kama zote, mbebe mkiwa akabadilishe. Mimi hapa nishamaliza na wasubiri nyinyi.
Ah, twende. Ukabadilisha. Mama mjengo kasema part 2. Mama mjengo part 2 kasema.
Naomba unyanyuke.
Umeona?
Nenda kabadilishe.
Aya,
Naomba msije mkaganda huko chumbani.
Tantalantala, simu yako naidondosha.
Nitanunuliwa nyingine.
Aha, mumeo ana hela eh?
Ana hela.
Nakubali. Ayeyeyeye.
Jamani.
Mambo mazito. Sasa huko mkazamie huko.
Ah, chapu, chapu haraka. Huyu namhimiza chapu tu tuna nini?
Sawa.
Mama K na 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 na.
Eti oh, auti namwambia we nimwambie dadangu mimi simpendi.
Wasikudharau michepuko, ibaki juu heshima yako.
Hata kama si usaliti, ila heshima ina nafasi kwenye mahusiano. Takatika kamba subira, utapoisha uvumilivu.